Karibu kwa mara nyingine tena katika vipindi vyetu hivi vya afya. Leo tutakuletea tunda moja aina ya nanasi. Nadhani nanasi watu wengi wanalifahamu. Nanasi tunda zuri sana katika mwili wa mwanadamu. Sanjana kulifahamu nanasi na kuitumia nanasi kama tunda, lakini nanasi hili lina uwezekano mkubwa sana wa kutuepusha na maradhi mengi katika miili yetu. Kwa mtu yeyote anayependa kutumia nanasi, anaepukana na maradhi mengi sana ndani ya mwili. Kwanza kabisa, nanasi lina vitamini A, B na C. Pia lina madini ya chuma, calcium, kopa pamoja na phosphorus. Tunda hili husaidia sana kutengeneza damu na pia kuimarisha mifupa, meno, neva pamoja na misuli. Mtu yeyote anayependa kutumia nanasi mara nyingi hujiepusha matatizo mbalimbali katika mwili au hujiepusha matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kumkabili katika mwili wake ama katika afya yake. Tunda hili la nanasi linaweza kutupatia matibabu mengi tu ama kutuimarishia afya ama kutukinga na maradhi mbalimbali kama tutapenda kuitumia mara kwa mara. Kwanza kabisa, tunda hili la nanasi hutibu matatizo mbalimbali ya tumbo, matatizo ya bandama, ini, utumbo mwembamba, homa, magonjwa ya midomo ama vidonda vya midomo na magonjwa ya koo. Sanjari na kutibu maradhi hayo, lakini pia nanasi hili hutibu magonjwa ya kupoteza kumbukumbu, yaani kusahau. Sanjari na hapo hutibu maradhi ya akili, hutibu hali ya kukosa mori, kikohozi, kutetemeka na pia woga wa mara kwa mara pamoja na athma. Unapoitumia nanasi hii kila mara au mara kwa mara, inakusaidia kuthibitisha matatizo ya kike kwa wale akina dada na wale akina mama, inasaidia kuthibitisha matatizo ya kike ambayo husababishwa na upungufu wa hormones. Pia makosa fulani fulani katika sehemu za siri upande wa akina mama. Pia huondoa shida ya kufunga choo na baridi yabisi, upungufu wa damu. Sanjari na yote hayo, nanasi hii husaidia sana akina mama wanaonyonyesha au wanyonyeshao. Wanapokuwa wananyonyesha, unapotumia nanasi hii ukiwa unanyonyesha mtoto, maana yake ni kwamba maziwa yako yataongezeka. Kwa hiyo huwasaidia sana akina mama wanaonyonyesha au wanyonyeshao kwa ajili ya kuongeza maziwa. Hata wale wajawazito wanashauriwa watumie nanasi hii kwa wingi. Kwa mtu yoyote anayependelea kutumia nanasi anapata faida mbalimbali kama nilivyokuelekeza hapo awali. Kwa hiyo nanasi nadhani kila mtu anaifahamu, na jinsi ya kuitumia nanasi ni vile vile tu unavyoitumia nyumbani mwako. Na wakumbusha pia kwa wale ndio mnaungana nasi kwa mara ya kwanza kabisa, msisahau subscribe kisha ruhusu alama kengele ili kila tutapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi.